Hii ni moja kati ya movie kali sana ambayo inaitwa Rule Number 1 na ameicheza Maurice Sam akiwa na Sunshine Rosman. Mimi ni Lil CK, make sure muungana mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu movie iliisha vipi, lakini pia usisahau kusubscribe hapo kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye channel hii ya Storytime 360. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hao marafiki wawili ambao wanapendana sana, nitokea muda mrefu sana, ni marafiki yani nitokea wapo wadogo sana. Huyu wa kiume anaitwa Steve na huyu wa kike anaitwa Mandy. Sasa hapo walikuwa wanacheza mchezo wa hide and find, yani ni wanajificha alafu wana act kama vile kuna jambazi na kuna steering. Sasa hapa walikuwa wanatafutana ndani, umeona wamejificha. Mmoja akachukua kisu kama unavyoona na mwingine alikuwa amechukua kama kigogo fulani hivi. So wanakuja kukutana katikati. Huyu Steve akasema kwamba ina maana mchezo umefikia hatua hii mpaka umeenda kuchukua kisu. Mbona kama upo serious sana? Lakini pia Umande anasema mbona umechukua gogo ile afu mimi silalamiki? Akasema no, yani wewe umechukua kisu, unajua hicho kisu ungeweza kunichoma nacho. Huyu naye anasema kwamba wewe hilo gogo ungenipiga nalo kwenye kichwa ungeniua mimi. Ghafla kuna huyu mwanamke mwingine anagonga huku nje. Huyu mwanamke anaitwa Millicent. Sasa huyu Millicent ni girlfriend wa Steve. Kumbuka kwamba Steve huyu wa kike hapa ndani anaitwa Mandy, ni rafiki yake. So wakawa wamechanganyikiwa kwamba huyu atakuwa ni nani, ni Millicent alisema anakuja. So ikabidi Mandy ajifiche na jamaa yetu aende kumfungulia girlfriend wake. Ameenda kumfungulia na anamwambia mbona nagonga muda mrefu sana afu ufungue. Jamaa akasema nilikuwa naoga. Akasema ulikuwa unaoga na hilo likofia ulilovaa vipi? Jamaa akasema achana nalo, nilikuwa tunaoga afu maji akawa anapiga kelele, kwa hiyo nilikuwa sikusikia. Akasema muda wote mimi nikipiga odi kwenye nyumba lazima tu uchelewe kufungua. Sijui tatizo lako ni nini. Ghafla kuna simu inaita hapo, ilikuwa mezani. Akasema okay, hii ni simu ya nani? Anatokea nani? Anatokea Mandy. Akasema Mandy. Mandy pia akasema Millicent. Akasema ulikuwa hapa ndani? Akasema ndio nilikuwepo. Kwa muda gani? Akasema nipo kama siku moja. Wakati huo pia Steve alikuwa anataka kusema ni alikuwa hapa kwa dakika kadhaa tu. So Millicent anagundua kwamba Mandy alikuwa kwenye nyumba ya boyfriend wake kwa takriban siku 3. Anasema kwamba kwa hiyo wewe unakaa kwenye nyumba ya boyfriend wangu, mbona wewe uweki mipaka? Urafiki gani au kuna kitu mnanificha? Anamuuliza Steve kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. So Mandy anasema kwamba kwani kuna shida gani? Kwa sababu nikiangalia mimi nimekuja kwa rafiki yangu hapa. Basi Steve anamwambia hebu kaa kimya, uone kwamba mimi naongea na girlfriend wangu na anaona kama mimi na wewe kuna kitu kinaendelea hapa. Mandy anapiga kelele sana. Basi Millicent akasema kwamba inabidi Steve uchague kitu hapa. Chagua baina yangu mimi au yeye, nani atoke kwenye hii nyumba, kwa sababu siamini kama huu ni urafiki ambao unaendelea hapa. Jamaa yetu Steve akawa amekaa kwenye njia panda kwamba amchague girlfriend ama amchague rafiki yake tokea utotoni. So jamaa akamake maamuzi na akasema kwamba atambakisha rafiki yake kwa sababu ni yuko naye kwa muda mrefu sana. So baada ya Millicent kuondoka, jamaa yetu anaulizwa hapa na Mandy anasema kwamba unajua ulikuwa una haja kumfukuza girlfriend wako. Ungenifukuza mimi ningekuelewa tu. Jamaa anasema kwamba hapana, siwezi nikafanya hivyo. Akasema okay. Jamaa akasema kwamba hata mimi nilikuwa namtafutia kwanza sababu ya kuweza kuachana naye kwa sababu amekuwa ni mwanamke ambaye analalamika kwenye kila kitu, haijalishi ni kidogo ni kikubwa, yeye analalamika tu. Naona tusingeweza kufika mbali. Basi wote wakaanza ku bishana hapo. Mandy anasema kwamba mimi nakwambiaga girlfriends wako sijui unawatoaga wapi? Wanawake hawajielewi. Yani unataka uniambie kwamba mimi na wewe urafiki wetu wa muda mrefu unataka utenganishe yeye mtu mmejuana sijui miezi miwili mitatu, umeona? Nikiangalia mimi tokea primary, tokea sekondari, tokea chuo tuko pamoja. Alafu leo hii hapa tumekuwa wakubwa eti ndio waanze kusema kwamba tuna kitu kinaendelea baina yangu mimi na wewe. Kweli hawajielewi, hawajui mambo ya familia na vitu kama hivyo hapo. Basi jamaa yetu akasema ya kweli inabidi wajifikirie mara mbili kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kutengana. So unaona kama ni marafiki ambao hawawezi kutengana kabisa. Na hapa wakawa wanabishana, anasema sasa hivi inabidi utafute mwanamke anayejielewa bana. Jamaa anasema kwamba wewe mbona utafuti boyfriend ambaye anajielewa? Mandy akasema mimi sijapata tu. So mpaka akavua kiatu, umeambiwa amevaa kiatu cha Steve. Akasema nitakupiga ukiniambia maneno mengine ambayo siyapendi hapo. Unaniambia nitafute boyfriend, ina maana wewe huoni kwamba mimi kila ninayemtafuta tunashindwana? Jamaa akasema kwamba basi sisi mapenzi yetu na matatizo, yani hatutakii kuwa na nini? Hatutakii kuwa na mahusiano. Basi unaambiwa wakawa wanafurahi hapo, wanacheka kwa pamoja. Ni watu ambao wamezoeana kinoma. So siku ya pili tunavyoona hapa, huyu Mandy alikuwa kwake na alikuwa ameletewa nguo na rafiki yake huyu anaitwa Becky. So hapa alikuwa anaongea kwenye simu na Steve na anasema kwamba Steve, kuna mtu ameniletea nguo hapa na inabidi ulipie wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wewe ni my guy. Rafiki yake anasema kwamba kwa hiyo huyo Steve wako kila kitu anafanya na anakufanyia wewe. Basi inabidi muishi nyumba moja. Umesikia Steve? Inabidi muishi nyumba moja kwa sababu mimi sielewi kama huu ni urafiki wa ukweli. Basi Mandy anamwambia kwamba Steve, unamsikia anachokisema Becky? Anasema eti uanze kunilipia kodi. Basi Steve anasema kwamba tutaonana baadaye kwa sababu hiyo kauli ya kulipia kodi mimi nadhani hainihusu. Akawa amekata zake simu. Basi wakawa na discuss mambo ya biashara, hizo nguo.
Hapo na mambo yakawa yameisha. So siku nyingine tena tunamuona Steve alikuwa yupo kwa nani? Kwa Mandy siku ya leo, na ameleta chakula. Sasa hajamwambia Mandy kama anakuja. So Mandy anashuka, akashtuka sana baada ya kumuona Steve pale sebuleni kwake, akasema wewe umeingiaje hapa ndani? Akasema yani hujagonga hodi, hujanipigia simu afu unakaa hapo kwenye sebule yangu unakula chakula. Jamaa akasema kwamba sina haja ya kugonga hodi, hapa ni kwangu mimi. Basi unaambiwa Mandy akasema mimi nipe hicho chakula nionje. Jamaa anasema no, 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 nikupe kwa nini? Akasema kwa sababu ni kwangu na hichi chakula sasa hivi tayari ni changu. Jamaa akasema una akili mbovu, kwa sababu nimenunua mwenyewe chakula nimeleta hapa unaniambia ni cha kwako. Akasema upo nyumbani kwangu na kila kilichopo ndani kwangu ni cha kwangu, kwa hiyo nipe hicho chakula nile. Jamaa akasema tulia, wakaanza kutaniana hapo na wakaanza kucheka sana. So leo unaambiwa wakaanza kudiscuss pia swala la mahusiano yao, yani kwamba kwa nini wao wanashindwa kudumu kwenye mahusiano yao. Umeona, yani haijalishi ni Steve au Mandy, wote wanakuwa ni wana migogoro sana na watu wao. Na mara nyingi mahusiano yanaharibika kwa sababu hawa watu wao wanakuwa hawapendi mahusiano yao ya urafiki. So siku ya leo huyu jamaa yetu Steve akasema kwamba unajua nimekutana na msichana mmoja hivi na inaonekana kama vile nataka niingie naye kwenye mahusiano, yani nimempenda kwa sababu ya mambo ambayo ananionyesha. Basi Mandy anasema hebu niambie kuhusiana na huyo msichana. Akasema ni mzuri, lakini pia naona kabisa kuna future ndani yake. Basi unaambia Mandy akasema kwamba atakuwa na makalio ndio maana unamsifia hivyo. Akasema no, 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 ni msichana ambaye ni mzuri tu, nimetokea kumpenda. Akasema kila msichana ambaye unaniambiaga unampenda unamwambiaga sifa hizo hizo, sasa najua tu huyo pia atakushinda. Basi Steve akasema no, huyu sasa hivi nataka nimuweke, nataka nimuoe kabisa. Mandy akasema okay, okay, tutakuona kama utafanya hicho kitu ambacho unakisema. Basi unaambia siku ya leo jamaa yetu ameamka, alikuwa ni kwake hapa, akawa ameamka anamwangalia girlfriend wake huyo mpya, hajamuona. So akawa ameshuka zake mpaka chini kule, anamkuta girlfriend wake mpya ambaye anaitwa Leah, alikuwa anaandaa chakula hapa. Akamwambia Steve, umeamka? Jamaa akasema ndio. Ah, lakini sijapenda hilo jina ulioniita. Nadhani kuna jina zuri unaweza kaniita. Basi yule demu akasema okay sawa, nitakuita Boo, unaonaje? Jamaa akasema ya, hilo limekaa poa. So kaa hapo tule, alafu tuendelee na mambo mengine. Basi unaambia siku ya leo huku upande wa pili kwa Mandy alikuwa amerudi zake ofisini na amekerwa kinoma na bosi wake. So akawa anampigia Steve kwa sababu amemzoea sana na anamuelezaga shida zake zote kuhusiana na maisha yake. Anampigia simu Steve, Steve hapokei simu. Ah, akaona mbona kama muda mrefu sana jamaa anampigia afu apokee, labda atamrejea baadaye. So akaendelea na mishe zake nyingine. Baadaye ametoka kujiandaa, amefanya mambo yake, anampigia tena Steve hapokei simu. Ilikuwa sio kawaida. Kumbuka kwamba Steve yuko na girlfriend wake mpya ambaye ni Leah. So akabidi akae hapa ampigie rafiki yake huyo anaitwa Becky. I mean, huyu rafiki yake anaitwa Chia, umeona? Akawa amempigia simu anamwambia kwamba samani, akasema huyu Chia akasema najua unamuulizia Steve, lazima hujai kunipigia simu kunisalimia wewe. Akasema bosi wangu amenikera sana ofisini, alafu unajua kuna mtu nilikuwa nataka niongee naye nitoe uchungu wangu. So nikaona kama vile Steve hapatikani, alafu nataka nikuulize wewe, labda unaweza ukawa na mawasiliano naye, yani amekwambia yuko busy ama kitu gani. Basi huyo Chia akasema no, sijawasiliana naye, lakini ghafla simu ya Steve ikawa imeingia hapo. Akasema basi poa, nitakutafuta baadaye. Anampigia Amina, ampokea simu ya Steve. Steve anasema kwamba nimeona missed call zako nyingi sana, alafu nimeshindwa kurejea, nilikuwa busy sana. Vipi? Akasema kwamba ulikuwa busy, ulikuwa busy na nini? Kwa sababu nikiangalia ni muda ofisini umeshapita. Jamaa akasema kwamba unajua nilikuwa na girlfriend wangu hapa nyumbani, kwa hiyo tulikuwa tunafanya mambo mengi sana. Sasa hivi amepumzika, ndio maana nimekupigia. Akasema kwa hiyo girlfriend wako akilala ndo unanikumbuka mimi, si ndio? Basi sawa, nilikuwa sitaki hata kukuambia hichi kitu ambacho nataka nikwambie. Jamaa akasema no, niambie. Basi unaambiwa Mandy akawa amechukia, akasema no, usijali, wewe endelea na mambo yako. So ni kama vile kuna kawivu ana kaonyesha kwa nani? Kwa Steve baada ya kupata girlfriend mpya, na akaanza kukumbuka matukio ya nyuma. Huyu Mandy alikuwa na boyfriend wake ambaye ilibakisha mwezi mmoja aweze kuolewa naye. Sasa hii siku alipokea simu kwamba Steve amezimia nyumbani na mlinzi ndo alitoa hii taarifa. So ikabidi Mandy usiku wa manane aamke hapo, ataki kwenda kwa nani? Kwa Steve. Boyfriend wake akamwambia no, unaenda wapi? Akasema naenda kwa Steve, kakaangu amezidiwa sana na amezimia, nataka nimchukue nimpeleke hospitali, nimepigiwa simu sasa hivi na mlinzi. Jamaa akasema no, hautaki kutoka sasa hivi, ni usiku wa manane, unataka uende wapi? Unaniacha mwenyewe hapa nyumbani. Basi Mandy akamwomba sana huyu boyfriend wake kwamba naomba niende nikamsaidie kakaangu kwa sababu hana msaada na yule mlinzi ajui hata kuendesha gari, kwa hiyo naomba niende mwenyewe. Kama unaona kama ni shida basi chukua funguo ya gari unipeleke. Jamaa akasema no, mbona kama huyu Steve unakuwa unamzingatia sana wakati ni sio ndugu yako wala sio boyfriend wako. Umeona kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi Mandy akasema huyu ni kakaangu, ni muda mrefu sana niko naye namjua, kwa hiyo ameshakuwa ndugu yangu, huwezi kuniambia eti niache kumsaidia akiwa kwenye matatizo. Jamaa akasema sasa sikiliza, chagua moja, ukitoka kwenye ule mlango wa nyumba yako hapa, basi ujue kabisa mimi na wewe ndoa haipo tena kwa sababu unisikilizi. Basi unaambiwa Mandy akaona boyfriend wake anazingua, akaondoka akaenda kwa Steve. Asubuhi anarudi baada ya kumpeleka Steve hospitali, na asubuhi akamerejea pale nyumbani. Huyu jamaa yake akasema kwamba kwa hiyo Uli decide kuweza kumfuata Steve na kuto kumsikiliza boyfriend wako, si ndio? Mandy akasema hamna, unajua alikuwa anaumwa afu alikuwa na msaada wowote, kwa hiyo niliona ni bora nikamsaidie. Basi jamaa akasema sawa, naomba utoe pete yangu kwenye kidole chako. He, Mandy hakuamini, akajua ni masiara. Jamaa akasema naomba uvue pete yangu, hiyo pete ni ya gharama sana, nataka nimvalishe mtu ambaye atakuwa ananisikiliza na kunitii. Basi Mandy akaona kama mshikaji anazingua, lakini mshikaji akasema hutaki kuvua pete, basi poa, kaa nayo, ila ujue mimi na wewe ni basi. Akawa ameondoka zake. So alikuwa anakumbuka ya matukio baada ya hii simu ya Steve kukatwa hapa, yani kwamba mbona yeye akimuhitaji Steve, I mean yeye akiwa na Steve akiwa na shida anaenda kumzingatia, lakini Steve ni kama yeye amzingatia akiwa na shida zake. So akawa amechukia sana baada ya kukumbuka hicho kitu. Sasa unaambiwa Steve baada ya kuona huyu Mandy yuko bored, akamtuma rafiki yake huyu ambaye anaitwa Chris kwa ajili ya kuweza nyapia nyapia, yani kama vile pia aanze kutengeneza mahusiano huyu mwanamke na aweze kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu Mandy yuko bored, yuko mwenyewe, lakini aliona akimtengenezea connection na rafiki yake labda Mandy anaweza kaingia kwenye mahusiano huyu jamaa. Sasa siku ya leo jamaa amekuja hapa na amemletea zawadi, akasema vipi Chris, wewe ni rafiki wa Steve na kujua? Akasema ndio, na nimetumwa na Steve nikuletee hizi zawadi na labda tupige story mbili tatu. Basi akawa ameingia ndani wakawa wanapiga story. Sasa siku ya leo ilikuwa ni siku ya mechi ya Chelsea, na hawa ni mashabiki wa Chelsea, namaanisha Steve pamoja na Mandy, na wamezoea kila mechi ya Chelsea ikiwa inachezwa wanakaa wanaangalia mpira kwa pamoja. So siku ya leo walikuwa wameongea kwamba wataangalia hii big match, na tunamwona Mandy hapo, time ya mechi imefika, anampigia Steve, Steve simu yake inaita tu. Kumbe Steve yuko na girlfriend wake, wameenda kwenye lodge moja wanaangalia mpira, na huyu girlfriend wake mpya Lia hapendagi mpira kabisa, yeye yuko busy na simu. So jamaa anakosa ile company ya kuweza kufanyaje, kuangalia mpira, kushabikia kwa pamoja. Amevaa jezi pia kama unavyomuona ya Chelsea. Anamuuliza girlfriend wake, umeona alichokifanya huyu jamaa hapo? Girlfriend wake yuko busy na simu. Akaja kumwambia kwamba naelewa baby, hujui upendi mambo ya mpira. Basi huyu demu akazuga akasema no baby, niambie nini? Wewe ni timu gani? Hebu ngoja ni guess. Wewe ni timu ya hiyo waliovaa blues, ndio eh? Basi unaambiwa jamaa akasema ya najua baby upendi mambo ya mpira, umeona, kwa hiyo nisikuingize sana kwenye haya mambo. Huyu girlfriend wake akasema ndio, mimi napenda Korean drama, napenda kuangalia movies za Kikorea, napenda kuangalia mashindano ya farasi, so mambo ya mpira sio mambo yake kabisa. Huku unaambiwa upande wa pili, baada ya mechi kuisha wakawa wamerejea nyumbani, ndio jamaa anaona simu nyingi sana za Mandy, anasema samahani baby, kuna kitu nataka niende nikafanye sehemu alafu ndarejea. Basi huyu girlfriend wake anamwambia kwamba unaenda wapi kwa sababu muda umeenda. Jamaa akasema no, naenda mara moja alafu ndarejea, usijali. Basi akawa ameondoka zake na ameenda kwa nani? Kwa Mandy. Amemgongea sana Mandy hapo, na Mandy alikuwa afungui mlango, alikuwa anaangalia zake movie na anasikia kabisa hodi, anasema ni mimi Steve, fungua. Akawa amekausha tu. Baada ya muda fulani akaenda akamfungulia. Basi jamaa akasema nisamee kwa sababu najua nimekosea. Najua leo ilikuwa ni siku ya mimi na wewe kuangalia mechi, lakini nilijisahau, nilikuwa na Lia tunaangalia mpira sehemu fulani. Basi hii ikazidi kumuumiza zaidi Mandy, akasema okay sawa. Kwa hiyo nikikumbuka tulivyokuwa primary ulikuwa karibu sana na mimi, lakini siku ya graduation yangu haukufika, hukuhudhuria. Na nikaapa kwamba sitaongea na wewe karibia maisha yangu yote, lakini tukakutana tena sekondari, lakini pia the same thing, baada ya kuwa karibu sana na mimi na kuwa kama kaka yangu, siku ya graduation pia haukuwepo kwa sababu ulipata matatizo. Sawa, nikasema niliapa kutokuongea na wewe, lakini nikasema kwa sababu ulipata matatizo sawa, lakini pia chuo ulinitreat vizuri sana kama kaka yangu, lakini mwisho wa siku, siku ya graduation haukuwepo, na nikaja kupata taarifa kwamba babako alifariki, ndio maana hukuja kwenye graduation yangu. Inaonekana kama kuna kanamna ambapo Mungu anasema mimi na wewe kwenye namna ambayo unataka tugombane, bado pia kuna sababu inatokea ya kukuonea huruma, lakini hili hapa sielewi hata nikuoneaje huruma, kwa sababu hii ilikuwa ni siku yetu ya mimi na wewe kuangalia mechi muhimu ambayo tulipanga tutaiangalia kwa pamoja. Inaonekana kama vile huyu mwanamke ameingia na anataka kukutoa kwenye maisha yangu, si ndio? Basi jamaa akasema kwamba ngoja nikwambie ukweli japokuwa hutaupenda. Unajua huyu girlfriend wangu mpya Lia ni mwanamke ambaye alikuwa na boyfriend wake wa zamani ambaye alikuwa na urafiki. Yani huyu boyfriend wake wa zamani alikuwa na rafiki wa kike ambaye alikuwa na mtoto na alikuwa yuko karibu naye sana. Sasa huyo bila kufahamu kwamba huyo boyfriend wake kumbe alikuwa anatoka na yule rafiki yake, na yule mtoto wa rafiki yake, I mean yule mtoto alikuwa ni wa kwake, na yeye alikuwa anafahamu kwamba ni mtoto tu wa rafiki yake, lakini kumbe alikuwa mtoto wake. Kwa hiyo baada ya hapo haamini kabisa mwanaume wake kuwa na rafiki wa kike. Ndio maana sasa hivi hataki kabisa mimi niwe karibu na wewe, kwa sababu anaamini labda kuna kitu ambacho kinaendelea. Na mimi kwa sababu huyu mwanamke nampenda sana, nataka awe mke wangu, nataka nimwaminishe kwamba inawezekana. Kwa hiyo nataka nikwambie tu siku ya leo kwamba itabidi sisi tupunguze urafiki wetu. Yani ukinihitaji sana nitakuwa hapa kwa ajili yako, lakini sio kila siku. So kama mchana leo kweli Mandy, na Mandy akasema sawa, yawezekana labda inabidi tupunguze haya mazoea kwa sababu tumeshakuwa wakubwa na kila mtu anatakiwa awe kwenye majukumu yake na apate pia familia. So jamaa akasema sawa, na nadhani umenielewa. So wakawa wameelewana hapo na wakaendelea na masiara yao kama kawaida. Siku ya leo huyu Steve alimpigia simu Mandy kwa sababu Lia hanaga information nyingi sana kuhusiana na nyumba yao. So akampigia simu Mandy na akamwambia kwamba nenda nyumbani kwangu kanitolee zile nguo zangu chafu umpatie mtu wa kusafisha unavyoelekea ofisini. Basi unaambia Mandy leo ameenda nyumbani kwa Steve, alikuwa na spare key, akafungua mlango hapo, anaingia akajua hakuna mtu humu ndani, lakini ghafla anamkuta Lia, na Lia alikuwa anakagua baadhi ya document ambazo zilikuwa zilikuwa kwenye nyumba ya Steve. Hapa ni document muhimu sana kwa ajili ya hati za nyumba na mambo mengine ya ofisini ya Steve. Sasa Mandy anaingia hapa anamkuta huyu demu anakagua kagua vitu hapa, akaangusha hiyo bahasha ambayo alikuwa ameshika kwa ajili ya kutetemeka. Yani alikuwa amemuona Mandy na akatetemeka akaiangusha bahasha. So Mandy anaangalia ile bahasha ilikuwa ni document muhimu sana ya ofisini kwa Steve. So huyu demu akazuga akasema, wewe kama nishaikuona sehemu, unaitwa nani? Mandy eh? Basi Mandy akasema ya, mimi ni rafiki wa Steve. Akasema wewe ni rafiki yake, unaonekana ni rafiki yake sana. Akasema ndio, nikuulize kitu, mbona kama umechukua document muhimu sana za Steve, unafanya nazo nini hapa? Umeona hizi document zilikuwa kwenye safe yake na umefunguaje safe yake? Umeona? So huyu demu akasema kwamba nilikuwa naangalia document zangu pia nilisahau, nikahisi kama amezichanganya kwenye ma document yake, ndio maana nikaa nakagua. Akasema okay. Huyu mwanamke akasema lakini unaonekana kama vile unajua sana vitu vingi kuhusiana na Steve. Akasema ya, kwa sababu mimi ni rafiki yake. Akasema ah, inaonekana unajua mpaka kitandani kwake pako vipi, si ndio? Akasema no. Akasema nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua nguo zake kwa ajili ya kumpelekea sehemu ya kufua. Akasema unamfulia mpaka nguo? Akasema no, sifui, nampelekea sehemu ya kufua. Umeona? So huyu Mandy akamwambia huyu mwanamke kwamba mimi sikuingilii kwenye mahusiano yako, lakini nadhani kama hivi vitu personal vya Steve sio unaviangalia sana, umeona? Fanya mambo yako mengine. Lakini hizi document ambazo ulikuwa unaziangalia mimi naondoka nazo, nampatia Steve mwenyewe. Basi huyu Lia akasema no, hizo document acha nizirudishe zilipotoka. Akasema no, ndampatia mwenyewe, usijali. Basi akaondoka zake. Basi unaambiwa alivyorudi nyumbani Mandy anaangalia zile document, anakuta ni document muhimu sana za Steve, za deal ambalo alikuwa analifuatilia muda mrefu sana. So ikabidi amtafute Steve na amwambie kwamba baadaye waweze kuonana nyumbani kwake. Steve amerudi nyumbani kwake leo na huyu girlfriend wake Lia akaanza kumuuliza, hivi Mandy inaonekana anakujua vizuri eh? Basi Steve akasema ya, ni rafiki yangu wa muda mrefu. Akasema ah, okay. Kama anajua mpaka chumbani kwako, anajua vitu vyako muhimu, inaonekana kama kuna kitu ambacho unanificha. Jamaa akasema no, unamaanisha nini? Akasema unalala na huyu mwanamke. Basi Steve akasema no, siwezi nikalala na rafiki yangu, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Basi Lia akasema nakuamini vipi? Jamaa akasema no, inabidi uniamini kwa sababu yule ni rafiki yangu, ni kama dada yangu. Basi Lia akasema sawa, nitakuamini. Basi leo naambiwa Steve ameenda kwa Mandy na akamwambia vipi? Akasema mbona leo umekuja haraka sana baada ya kukuita? Jamaa akasema ah, nyumbani kwangu bana panawaka moto kwa sababu Lia ni kama vile ya kuamini wewe. Akasema ah, ndio maana umefika haraka. Nilijua huwezi kufika hapa bila kuwa na tatizo nyumbani kwako. Akasema okay, vipi niambie. Basi unaambiwa akampatia hizo document ambazo alikuwa amemkuta nazo Lia amezishika nyumbani kwake. Jamaa akasema hizi ni nini? Anaangalia ndo anakuta document zake za kazini ambazo ni muhimu sana, dili la pesa ndefu sana ambalo analifuatilia. Akajiuliza umepata wapi hizi document, zilikuwa nyumbani kwangu? Akasema okay, nimemkuta yule mwanamke wako Lia anaziangalia na alikuwa amezishika mkononi kwake na inaonekana kama alifungua safe yako. Kwani ana password ya safe yako? Jamaa akasema sikumbuki. Akasema okay, nilikwambia huyu mwanamke inabidi umchunguze kwa sababu mimi simwamini. Jamaa akasema no, lakini ni mwanamke ambaye namwamini, najua wewe unamchukia lakini usimsingizia mambo. Basi Mandy akasema no, nimemkuta hizi document anazo mkononi kwake na ni kama alitaka kuondoka nazo. Akasema no, alafu nakumbuka pia itakuwa ana password ya safe yangu kwa sababu kuna chain yake ya dhahabu alisema anaiweka kwenye safe, so nilimpatia password. Akasema ah, sawa, wewe mtetee, lakini mimi najua kuna kitu ambacho kinaendelea. Basi unaambiwa Steve akasema najua unamchukia huyu mwanamke ndio maana hutaki kabisa mimi niwe na muamini na najua una wivu pia. So Mandy akasema sawa, kama unaamini mimi na wivu kwa ajili ya kukusimamia wewe, yani kwa ajili ya kukulinda wewe, sawa, itakuwa mimi na wivu kweli. Jamaa akasema kwamba inabidi uache, yule ni mwanamke ambaye anampenda. Basi unaambiwa hapa Mandy akawa amechukia sana, akamwambia jamaa, ondoka kwenye nyumba yangu, unahisi kama vile nakuonea wivu na sipendi wewe kuwa kwenye haya mahusiano ambayo upo sasa hivi. Basi jamaa yetu akawa ameondoka. Anavyorejea nyumbani, huyu dem Lee alikuwa anaongea na mmoja kati ya watu ambao wanafanya nao kazi, akasema kwamba hizo document amezichukua yule mwanamke na sijui amezipeleka wapi. Hapa ndani hamna kitu cha maana, naona madocument mengine tu ambayo hata hayana msingi wowote. Basi jamaa yetu amekuja huku akiwa na mawazo sana kwamba Mandy kwa nini ameongea yale maneno. Anapandisha chumbani anamkuta huyu Lia anaongea maneno ambayo yeye mwenyewe akaanza kujiuliza anaongea kitu gani. Anasema unadhani mimi nitakiwa kuwa kwenye hii nyumba sasa hivi, nitakiwa niwe zangu huko nje ya nchi, lakini umenipatia kazi ambayo imekuwa ngumu. Akawa anajiuliza kazi gani, anasikiliza kwa makini sana hapo. Lakini pia Dem ana machale sana, akawa amegundua kwamba huyu atakuwa ni Steve yupo mlangoni. Akawa amerudisha zile documents na akaanza kubadilisha maongezi hapo. Akasema mama, nishakwambia mimi mwanaume nampenda sana, nampenda sana Steve na nataka yeye ndo awe mwanaume wa maisha yangu, na hata kama ikitokea tatizo natakiwa nimchangie hata figo, mimi namtolea figo yangu. Basi Steve akawa amesikia maneno na akatabasamu pale mlangoni, akawa ajui kama amebadilishiwa maongezi hapo. Jamaa akawa ameingia pale na demu akasema sawa mama, ameshafika hapa, ngoja mimi niongee naye. Akawa amekata simu akasema mamangu anakusalimia. Jamaa akasema namsalimia pia. Basi akawa anamkisi hapa akasema nimekumisi. Basi demu akasema nionyeshe umenimisi kiasi gani. Yaani jamaa anatekwa bila yeye mwenyewe kufahamu. Basi wakaanza kufanya mapenzi hapo. Unaambia siku ya leo huyu Chris akawa amekuja tena kwa nani? Kwa Mandy hapa, na leo alikuwa anataka kumtoa out. Akasema nataka nikutoe out leo na nimependa sana ulivyovaa hilo, I mean hiyo dress uliyovaa umependeza sana. Basi wakawa wametoka zao out. Jamaa yetu siku ya leo anampigia sana simu Mandy, Mandy ashiki kwa sababu alikuwa na hasira sana. Basi akawa mpaka anatupa vijiko hapo, yani ana hasira kweli yani. Akawa ameona unalia. Lia akasema una shida gani? Jamaa akasema no, hamna shida yoyote. Akasema hamna kweli, mbona kama unatupa vitu? Akasema no, vimeanguka tu vyenyewe. Akasema okay sawa. Basi jamaa yetu akawa anaona no, hichi sio kitendo ambacho cha kawaida. Akawa ameenda kwa Mandy siku ya leo. Anaenda kwa Mandy anamkuta Becky rafiki yake. Anamuuliza Mandy yuko wapi? Anasema mimi mwenyewe nimekuja hapa, amenikalisha kama lisali zima. Ametoka. Akasema ametoka, ameenda wapi? Akasema ametoka na Chris. Jamaa akawa anaona ametoka na Chris. Akasema ndio. Huyu Chris ambaye ulimpatia wewe ukaribu naye, awe karibu naye na maybe awe mpenzi wake, ameanza kuwa na urafiki naye. Jamaa akasema okay. Basi Becky akasema mbona kama una guna, unaona wivu eh? Jamaa akasema no, kwa nini unaona wivu? Hapana, sioni wivu wote. Akasema sawa basi, amekuwa na urafiki sana na huyu Chris na maybe kuna kitu ambacho kinaendelea. Basi jamaa akawa amejisikia wivu sana baada ya kusikia hicho kitu na akawa ameondoka zake. Basi siku ya leo huku anaangalia zake Amina alikuwa anacheza PS hapa na demu wake anamwambia baby, kuna kitu nataka nikuulize. Jamaa anasema kitu gani? Akasema hivi zile document ambazo alichukua Mandy amezirudisha? Jamaa akasema no, hajazirudisha. Akasema no baby, inabidi uzichukue uzirejeshe nyumbani kwa sababu zile document za muhimu na huwezi kuamini yule mwanamke anaweza akafanya kitu chochote. Jamaa akasema no, Mandy ni mtu ambaye namuamini sana, hawezi kufanyia chochote kuniumiza mimi. Basi huyu mwanamke akasema no, inabidi uchukue zile document bwana, uzirejeshe nyumbani zisije zikapotea afu ukaona mimi ndo nilikuwa sababu, kwa sababu nilizitoa kwenye safe yako. Jamaa akasema basi sawa, usijali, nitafanya hivyo. Basi huyu mwanamke akawa amefurahi sana. Basi siku ya leo anamuita babe, babe. Jamaa akawa anaoga pale. Akasema kuna mtu anagonga. Jamaa akasema nenda kamfungulie mwenyewe umsikilize anasema nini. Basi ametoka Lia hapa nje, anamkuta huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya delivery na alikuwa ameleta hizi document hapa. Akamwambia hizi document ambazo natakiwa nimpatie Mr. Steve mwenyewe. Huyu mwanamke akasema mimi ni mke wake na ameniambia nije kuzichukua, kwa hiyo nipe hizo document. Sasa maneno mengi, umeona? So huyu jamaa wa kudeliver hichi kitu akawa amempatia na akamwambia sign hapa, akawa amesign hapo. Basi alivyoondoka Lia akaanza kuzisoma zile document, ni zile ambazo nilikuwa ninazihitaji, akaziangalia akaona ni zenyewe. Basi akachekelea sana, akaingia pale ndani, akachukua simu, akachukua na funguo ya gari ya nani, ya Steve, akawa amekimbia. Umeona Steve ametoka kuoga na muita Lia, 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 Lia yupo. Akawa anampigia simu, simu yake haipokei. Basi unaambiwa akafuatilia haya mambo na moja kwa moja namuona ameenda kwa Mandy siku ya leo. Umeona? Mandy akawa anaongea na bosi wake hapa na akamwambia bosi, nitakutafuta baadaye, nimekutumia hizo document, naomba kuziangalia. Anamwangalia jamaa alikuwa na sura fulani ya hasira sana. Jamaa akasema ulikuwa sahihi? Akasema sahihi. Akasema ndio, kwa sababu yule mwanamke alikuwa hana nia nzuri na mimi, kwa sababu zile document ambazo nilikuja kuzichukua kwako, niliziprint ambazo zilikuwa ni fake, alafu nilimtuma mtu nikamwambia azilete siku ambayo najua kabisa yule mwanamke alikuwa yuko nyumbani na mimi nilikuwa niko busy sana, lakini nitaka nimwangalie tu alikuwa na mpango gani na zile document. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya mimi kutoka bafuni nikamkuta ameondoka na amechukua pia funguo ya gari yangu, na nilivyomfuatilia kwa sababu gari yangu na tracker, nikamkuta ameenda kwenye ofisi ya moja kati ya washindani wetu kwenye kampuni, na walikuwa wanataka lile dili vibaya mno, na alimpelekea zile document, yani yeye ndo aweze kupata zile document na afanye dili ambalo mimi nitakiwa nipige pesa ndefu sana kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa ametengenezwa tu kwa ajili ya kuja kuharibu maisha yangu, yani kuja kunidanganya danganya ili nikose lile dili ambalo lilikuwa ni dili muhimu sana kwenye maisha yangu, na wewe umeniokoa kwa sababu nilimpatia document fake. Nitaka nimwangalie tu yuko vipi na niamini kwamba ulichokisema ni ukweli. Ni kweli yule mwanamke alikuwa ni muongo. Basi unaambiwa siku ya leo amejilaumu sana hapa na akaanza kumshukuru Mandy kwa kuweza kumuokoa kwa sababu angepoteza pesa ndefu sana. Na umeona, na hata pia uaminifu wake kwenye kampuni ungepotea. Basi Mandy anamwambia kwamba usijali, mimi nilijua yule mwanamke hayuko sawa, ndio maana nilikuwa namwambia hivyo. Basi amechukua kinywaji wakawa wanakunywa hapa na wakaanza kuendelea kudiscuss kuhusiana na mambo yao mahusiano, kwamba sisi hatutaki kuwa na mahusiano kwa sababu kila mahusiano yetu huaga yanakuwa ni jau. Umeona? So jamaa yetu akasema kwamba labda kweli sitaki kuwa na mahusiano, lakini ninachojua ninahitaji kuwa na wewe tu peke yako.
Nahitaji kuwa na wewe kwenye maisha yangu. Basi Mandy akawa anamwangalia anasema unasemaje? Akasema ndio. Wakajikuta wana kisi hapo na moja kwa moja wakaangukia kitandani. Unaambiwa siku ya leo ameamka asubuhi, jamaa yetu Steve anaamka, anaangalia pembeni anamkuta nani? Mandy. Anajiuliza, huyu si kama dada yangu, nimelala naye vipi? Anaangalia anakuta pia alikuwa uchi, ina maana umefanya mapenzi tayari. So jamaa akawa amepata mshtuko sana, akataka kuvaa nguo aondoke ili Mandy asigundue kwamba alikuwa pale. Mandy anaamka anasema kwamba unaenda wapi? Nimekuona. Umeona? So akaamka hapo akasema hivi kimetokea kitu gani? Akasema hata mwenyewe sielewi, yani imewezekanaje? Umeona? So ikabidi Steve amwambie kwamba inabidi hichi kitu tukisahau. Mandy akasema ndio, inaonekana kama vile tulifanya makosa, ili iwe kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea mimi na wewe, tuendelee kuwa marafiki, si ndio? Jamaa akasema ya kweli, leo inaonekana tusahau hichi kitu kabisa. Basi pia kwamba wanasahau kitu ambacho kimetokea, ni kwamba wamelala pamoja. Kwa hiyo kila mtu endelee na maisha yake na waendelee kuwa ma best friend. Basi niambie siku ya leo Chris amekuja kwa Mandy hapo na wakaanza kupika kwa pamoja, kwa sababu Mandy pamoja na Steve walisema hawahitaji, yani wasahau kile kitu ambacho kimetokea, na maana wasiingie kwenye mahusiano wala nini. Basi Chris akaendelea kupewa nafasi na Mandy, kama siku ya leo alikuwa anapika hapa, na jamaa yetu Steve baada ya kile kitu akawa amenunua maua siku ya leo na zawadi amemletea nani? Mandy. Amemuita pale, Mandy alikuwa yupo, anamfuata jikoni anakuta kuna Chris pale, akamwambia Chris, akasema ya vipi big guy vipi? Lakini cha ajabu ni kwamba Steve akawa anashangaa kumuona Chris siku ya leo hapa. Akasema vipi mnafanya nini? Akasema tupo hapa. Basi unaambiwa Mandy anampiga piga na vimaharage hapa, anasema wewe nilijua tu utakuja, lakini mbona hujaniambia? Jamaa akasema samani kama nimepoteza, nimewaingilia kwenye mambo yenu, mnaonekana mlikuwa kwenye good time, ngoja mimi niondoke zangu. Akasema no, usiondoke. Jamaa akawa ameondoka baada ya kumuona Chris, ni kama kuna wivu kama umemwingia. Baada ya kutoka jikoni, Chris anakuja kukuta maua ya Steve pale mezani, anajiuliza maua? Basi Mandy anasema ya huyu si unajua ni kaka yangu, kwa hiyo lazima niletee vizawadi zawadi. Basi jamaa yetu akawa ameondoka. Basi naambiwa Mandy akawa ameangalia yale maua akawa ameyapenda, akamtumia message Steve akasema anashukuru kwa maua ni mazuri sana. Jamaa amekuja anaona zile message akawa ametabasamu tu, lakini hakumjibu, akalala zake. Alikuwa na hasira sana. Basi unaambiwa asubuhi anaamka, anamkuta nani? Anamkuta Mandy alikuwa amefika kwenye nyumba yake bila hata kumwambia. Jamaa amegeuza pale anashangaa, kuna Mandy hapa, anajiuliza umefikaje hapa? Basi Mandy akasema nimefika hapa, kwani mbona ujibu message zangu na ni kama vile unani avoid, yani kama unanikwepa kwepa, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Umeona? Au kwa sababu ulinikuta na Chris siku ile pale nyumbani, umeona? So wakati anaendelea kujieleza sana hapa Mandy, jamaa akamkwida akampiga bonge la denda, unaambiwa. Na siku hiyo akamwambia ukweli kwamba anampenda. So akajikuta ameingia kwenye mahusiano, na kama unavyoona hapa ilikuwa ni siku ambayo wanatembea wanafurahi, umeona? Walikuwa wanajaribu kuingia kwenye mahusiano, yani kutengenezwa karibu wa boyfriend na girlfriend. Sasa wamerejea nyumbani siku ya leo, wamekaa hapo wakawa wanapiga zao story, wamekaliana kama unavyoona kama wapenzi vile. So ghafla anaingia nani? Anaingia Chris, anawakuta wamekaliana hivyo, anajiuliza hawa watu sio wanasemaga wao ni kaka na dada. So Mandy anataka enda kumweleza Chris kinachoendelea, Chris akawa ameondoka zake. Basi wakawa wamekaa hapo na discuss kitu ambacho kimetokea, kwamba Chris atakuwa ameelewa kitu ambacho ametukuta nacho, ni kama mimi na wewe tunatoka. Jamaa akasema lakini sisi ni marafiki tu, umeona? Na tulikuwa tunajaribu kutengeneza ukaribu, lakini inaonekana kama vile tunatakiwa tuendelee kuwa marafiki. Basi unaambia Steve akamwambia kwamba hamna haja ya kuanza kujificha ficha, mimi nakupenda na tuendelee na mahusiano, tuache mambo ya best friend. Basi unaambia ni miezi 6 imepita na hawa watu mahusiano hayadumu, yani I mean hayawi na amani ndani, yani ni watu wa kugombana kila siku kwa sababu wamezoea kuwa marafiki. Kwa hiyo kila wanachokifanya mbele za watu ni kama vile ma best friend. Umeona? Na hichi ni kitu ambacho kinamboa sana Steve kwa sababu huyu mwanamke ana masiara mengi sana. Ameenda kumtambulisha kwenye siku ambayo ilikuwa ni sherehe kwenye ofisi yao, ameenda na Mandy, lakini Mandy alileta utoto mwingi sana. Yani zile mambo ambazo wanafanya nyumbani, kutupiana maharage, kupiga na pigana, lakini kupeana maneno ambayo ni maneno ya kiuniuni. Hichi ni kitu ambacho Steve anamwambia kwamba inabidi ubehave kama girlfriend wangu, usibehave kama rafiki yangu. Yani tukiwa nyumbani sawa, fanya kitu ambacho unafanya kama marafiki, kama majitu, kama watu tumezoeana, lakini tukiwa mbele za watu inabidi ubehave kama girlfriend, uwe na heshima na watu ambao unakutambulisha mbele yao, lakini unakuwa na masiara mengi. Basi Mandy anasema hamna kitu ambacho kimebadilika mimi na wewe ni kwamba tumebadilisha title ya best friend kwenda kwenye lovers. Sasa usiniambie nibadilishe kitu chochote kwenye maisha yangu, siwezi nikabadilika, mimi ndo nipo hivi. Umeona, huyu mwanamke ambaye ana masiara muda mrefu sana na huyu Steve, kwa hiyo hawezi kuchange. Umeona, lakini Steve hichi kitu kinamboa, anatamani kuwa na mwanamke ambaye yuko serious, yani anamheshimu na vitu kama hivyo. So leo Mandy anamwambia rafiki yake Becky kwamba Steve bwana amekuwa ni mtu ambaye anaanzisha ugomvi kila siku, yani ni watu ambao hatuelewani, tunapishana sana, ni kila mtu ana muongeaji, kila mtu mjuaji. Basi rafiki yake anamwambia kwamba mtakuwa sawa tu, msijali. Basi siku ya leo tena ilikuwa ni ugomvi, anamkuta Steve anacheza zake PS hapa.
Mandi ameshuka akamwambia, "Aya, hii simu yako, huyu ni nani amekutumia picha?" Steve anasema huyu ni rafiki yangu. Akasema rafiki yako anakutumia picha amevaa night dress. Jamaa anasema ndio, alinitumia picha kwa sababu nilimnunulia zawadi ya wigi kwenye birthday yake. So ananionyesha hiyo wigi ilivyompendeza. Basi Mandi anasema, ah, kumbe unamnunulia wigi mwanamke nje huko na mimi hujai nunulia hata wigi. Wewe ni mwanaume aina gani eh? Ina maana wewe kumbe ni malaya, si ndio? Unanitumia, yani mwanamke anakutumia picha maziwa yanaonekana yapo ndani ya night dress, alafu anasema eti ni rafiki yako anakuonyesha wigi. So hichi ni kitu ambacho unaona kinaendelea kwenye haya maisha ya watu, yani hawaelewanagi, kila siku ni wivu wivu wivu, yani walikuwa wazuri wakiwa best friends, lakini kwenye mahusiano inaonekana kabisa hawawezi kuwa pamoja. So jamaa yetu alikuwa na mawazo sana, yani na stress kinoma noma. Sasa siku ya leo ilikuwa ni mechi ya Chelsea na walikuwa wamekutana kwenye hii lodge hapa wanaangalia mpira. So Mandi alikuwa amechelewa, amekuja hapo akakaa, akamwambia sikiliza, hapa hamna kuangalia hata mpira, nataka nikwambie kitu kwa upole sana. Umeona, akamwambia mimi nadhani tuachane, lakini akati anaongea nadhani tuachane, huyu jamaa pia akasema nadhani tuoane. Wakawa wamekutana katikati, akasema umesema kitu gani? Akasema wewe umesema tuoane, tuoane hivi tulivyo tunaoana vipi? Jamaa akasema wewe umesema tuachane, kwa nini tuachane? Umeona? So mwanamke akamweleza akasema sikiliza, mimi nadhani tulikuwa watu wazuri sana, watu ambao tunaelewana tulivyokuwa marafiki, lakini kwenye mahusiano hii kitu imeshindikana. Jamaa akasema ya naona, akasema lakini ukweli ni kwamba mimi nakupenda na nakupenda sana, sitaki kupoteza kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata kama tunaachana au tutaachana, sitaki kupoteza, nataka tuendelee kuwa my best friend. Jamaa akasema nadhani unachokiongea ni sahihi kwa sababu hatujawahi kuwa sawa tokea tumeanza kudate miezi 8 sasa hivi nadhani. Basi Mandi akasema kwamba kila kitu ambacho mimi na wewe tunafanya tulikuwa tunafanya kwa sababu ni marafiki na tumezoeana, tunaweza kuambiana kila kitu, lakini ujue kwenye mahusiano ya kimapenzi kuna mipaka, na hii mipaka inaonekana kabisa mimi na wewe hatuwezi kujiwekea. Kwa hiyo nahisi kama hatuwezi kuwa pamoja. Tukubali tu kwamba inabidi mimi na wewe tuwe marafiki, tuache mambo ya mapenzi haya. Basi jamaa akasema sawa, kama umelizia hicho kitu tuwe marafiki, si ndio? Wakawa wamekubaliana, wamepigana tano hapo, akafanya viswagaswaga wanavyovifanyaga na wakakumbatiana. Lakini kwenye kumaliza kukumbatiana, jamaa akataka kama vile kumbusu, yani kama bado ana hisia na huyu mwanamke. Lakini Mandi akamwambia we usifikirie hicho kitu ambacho unakifikiria kichwani kwako, kwa sababu mimi na wewe sasa hivi ni marafiki. Basi akasema okay, my best friend, si ndio? Basi wakawa wanaangalia mpira hapo na Mandi akasema inabidi sasa hivi utafute mwanamke ambaye anakufaa kwa sababu umeonekana ni mtu ambaye umekuwa na mawazo, yani wakati mgumu sana, so inabidi uwe na mwanamke ambaye atakutoa hayo mawazo yako. Basi wakawa wanapiga story hapo, wanataniana na wakaingia tena kwenye urafiki na wakatoka kwenye mahusiano. So mimi nadhani kama kuna mtu umemzoea kama rafiki yako, usifikirie kabisa kuingia naye kwenye mahusiano kama mmezoeana kwa miaka mingi, kwa sababu mwisho wa siku inaishiaga hivi tu, unapoteza urafiki na unapoteza huo upenzi ambao mlikuwa mnadhani mnaweza mkaingia na mkawa wapenzi mkafika mbali. Niambie umejifunza nini kwenye movie hii hapo. Mimi naitwa Lil CK. By the way, nitapenda sana kuona comment yako, lakini pia usiache kusubscribe hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.